Wewe ndo akuniacha hapa. Wewe vipi? Huko naondoka ndugu. Oa, pombe zangu ziko wapi? Zilizopaki. Au nichukulia mimi mjinga? Yaani wanawake sijui na usirudi nyumbani. Huku ndo nilikuwa naenda au ndo huku nyumbani? Sawa.
Karibu.
Asante. Sasa umeshindaje?
Oya.
Uko sawa? Fresh.
Maembe tena.
Unashangaa kawaida tu.
Kawaida, maembe sasa hivi.
Alafu baby, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua ile siku tulipo kwenye, naikumbuka? Unakumbuka ile siku tulipo tulichokifanya? Unajua kuwa nilikuwa kwenye siku za hatari. Kwa hiyo mimi nina mimba yako.
Mimba? Hebu toka huko, mimi mimba sio ya kwangu.
Hasa bibi, nimekuja kwa upole, naona unanichukulia kimasiara.
Mimi mimba sijui, mtafutie mwenye mimba mwingine. Mimi sio ya kwangu.
Hii mimba ni ya kwako na sitoki hapa.
Sasa bana, naomba ufanyeje uondoke.
Mimi sitoki.
Unafanyaje?
Sitoki. Sitoki bwana.
Wewe hujui kumbe.
Sitoki.
Naomba wewe.
Hapana.
Usikuone hapa tena. Mimba mpeleke mwenye mimba, mimi sijui na mimba sio ya kwangu.
Tambua sana naondoka, hii mimba ni ya kwako.
Kwenda huko. Mimba, mimba. Mimba wapi? Mimi huko umetembea huko na vijana wangapi unaenda kuniambia mimi? Kwenda huko. Mambo yangu hapa ananiambia mimba.
Sasa hapa nampigia mpenzi wangu anakuja sasa hivi. Kabla hajawa kubwa hapa.
Halo,
Halo? Mpenzi wangu uko wapi?
Uko nyumbani.
Jamani, karibu basi nyumbani hapo.
Uko wapi sasa hivi?
Nyumbani.
Haya, nakuja hapo basi.
Nakusubia dakika ngapi?
Muda mchache tu, kwani uko na nani sasa hivi?
Si unajua mimi nyumbani nakaa peke yangu. Niko nyumbani hapa.
Sio kama umechanganywa na
Ah, wewe umeanza wewe wivu.
Haya, nakuja.
Ah, karibu.
Kuna zawadi?
Sio unajua ndani tu zawadi zinakaa tu.
Haya, baby.
Eh, wai basi. Au nataka nikutumie boda? Nataka nikutumie boda?
Nataka tu nipande boda hapa. Kwanza sio mbali, naweza mwenyewe nikanyosha miguu.
Wewe utachelewa wewe, afu utachoka. Sasa kwa nini ujitese mtoto mzuri bana?
Usiwaze, ngoja tu nitembee leo.
Ah, baby.
Ah, mpenzi.
Ah, karibu. Mpango wangu naweza ukatike hapa. Sasa mwanamke nimpeleke wapi? Yaani hapa. Karibu. Karibu mpaka ndani. Wow.
Kwa hiyo ndio unaniambia mimi naweza nikatembea nikachelewa.
Ah, mbona hivyo? Umechoka?
Kuwa mimi nimechoka.
Umechoka? Au kwanza nikubebe?
Sipendi nikaa. Ehe, mama.
Safi.
Mzima wewe.
Ah, mimi si jambo. Za huko.
Ni mbaya mimi nimechoka.
Ukasema sijui mbaya, si unatembea, unatembeaje?
Si nimenyosha tu miguu ila kurudi sitarudi na boda.
Ah, boda eh? Eh, kitu kama hicho.
Wewe umekaa mwenyewe hivyo umeboeka.
Sasa nikae na nani?
Hata kuwasha TV unashindwa.
Ah, mimi naona tu mambo yananisumbua.
Haya, umekula.
Sasa hivi hapa hata kifurushi sasa hivi kimeisha. Nanunua kifurushi shida sasa hivi.
Sasa wewe
Sijui mtandao.
Itakuwa ni hali ya hewa, si unajua mvua siku hizi. Alafu wewe unakuwa unazingua.
Eh, itakuwa tena itakuwa hiyo.
Ehe, mbona siku hizi umekuwa kimya?
Eh.
Shida nini tena?
Ah, najua nilikuwa na mambo mengi.
Mambo mengi hadi kunisalimia inakuwa ni changamoto.
Yaani naamka asubuhi naenda kazini. Kutoka kuingia ndani saa 6, saa 5. Kwa natoka tu nafika nyumbani. Naoga, naweza kuoga na kula.
Asiye kujua na hizo mbwembwe zako. Una uhakika?
We.
Au ndio ushapata kimama huko?
Na Wewe, mtoe wapi?
Mtoe wapi? Kwani si wamejaoni ulimtoa wapi?
Sasa uko na bahati yako. Kwa kila mtu ana bahati yake. Eh.
Au sio?
Eh.
Hujaenda kazi?
Kazini sijaenda.
Kwa nini?
Nilikuwa nasubiri ujio wako.
Mbona ulikuwa hujaniandaa mapema? Nipigia simu pap, njoo nyumbani. Na mimi nikashtuka wewe. Mbona unaogopesha watu? Ah, naona umeshafanya maboresho maana nina muda, yani siku hizi sijui ukoje.
Sasa
Mara kuniambia nije nyumbani hutaki, yani tu ni mambo ya ajabu, mimi hata sikuelewi.
Wewe nishakwambia hata ukuta simu. Si unajua nafungua unapozitunza. Unafika tu ndani anafanya usafi, alafu naondoka.
Unipe mwenyewe funguo nikae nazo, kwa nini uzitunze nizikute?
Ukizipoteza?
Basi.
Najua hiyo.
Ila nijue ninazo baba.
Eh. Sasa tusiende mbali zaidi.
Niambie.
Mi dhumuni la kukuita hapa, ule mpango niliokuahidi sasa hivi umeshatiki tayari.
Ah, sawa, lakini unajua umeniahidi mambo mengi. Sasa sijajua ni lipi limetimia.
Ile ya kuoa.
Ah, kunioa.
Eh. Eh, mwako ulikuwa unanisumbua. Baby lini mambo mengi sijui nini. Mbona mambo yako hayaishage? Nikasema mama subiria.
Kwa unawakea ameshakaa sawa au ndo unanicholesha kama zamani, niambia njoo nyumbani nishaweka kila kitu tayari, wanitapeli.
Mambo niliyokuahidi yameshatimia. Kwanza haya masofa yalikuwa hayapo. Haya nimeona. Ni kama nikishaoa pale tayari nyumba itakuwa asubuhi jioni watu, asubuhi jioni wageni. Wapi anapokea wageni wapi? Sasa mgeni akija atakaa chini hapo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Maana mimi nipo tayari kwa lolote, kwa sababu tumepanga sana, umenisubirisha na kuwa pengine kama sikuelewi. Unajua una mambo mengi.
Najua ndio maana nimekupigia simu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Eh? Eh? Afanyaje tena? Mambo yameshatiki, yameshakaa sawa. Angalia kwanza hata na environment inavyofanana.
Sasa situpange masuala ya mahali na kwenda nyumbani.
Ndio maana nimekuita.
Kwa hiyo
Yes, pango naenda kesho tunaenda.
mimi sitaki kuolewa.
Au unaonaje? Tuwatumie hata kwenye simu.
Mimi sitaki kuolewa.
Si una namba ya mama?
Mimi sitaki kuolewa.
Ah! Wewe. Mbona wewe kama hutaki kuolewa ulikuwa unanisumbua?
Kwa nini?
Baby mimi nimechoka kukaa nyumbani. Mara mama ananiambia hiki mara hiki.
Sasa baby, sasa nyumbani kwetu.
Pale kwanza subiria karibu.
Ama mimi na wewe mimi sikuelewi. Panga basi twende nyumbani, mimi niko tayari. Mimi nilikuwa najua shawa, maana wewe mambo yako chai ya rangi tu.
Ndio maana nilikwambia kwamba nisubirie. Mambo yangu yakikaa sawa. Nyumbani chua.
Kwa hiyo tufanyaje baby?
Hatuchelewi. Eh?
Ndoa au
Ndoa baadaye.
kwa nani? Mbona sikuelewi?
Yaani mguu wapo uliokuja hivi. Mama tunampigia simu au baba au kaka. Mimi hapo mama niko sirudi tena. Kwa hakuna kurudi.
Kwa hiyo sasa umepanga vipi au kuna vitu umeandaa?
Vitu.
Kwa ndo unaolewa hivi?
Sasa mimi kuja
Mimi sipendi, mimi nataka harusi.
Harusi mama tutapanga baadaye. Mimi si unajuaga tena. Mambo yangu sitaki yawe na kona kona.
Sawa, lakini baby, harusi tunapanga baada ya muda gani? Siku 3.
Miezi 3.
Baby uko mbali bana.
Haya, haya. Haya, mwezi mmoja.
Haya mpenzi. Kwa hiyo kinachofuata ni nini sasa?
Ni kuendelea maisha mengine.
Kwa hiyo naweza nikatoa taarifa nyumbani.
Toa taarifa tena uwapigie simu. Inawezekana au utawapigia kesho.
Kesho tu baby, maana nikiwashtukiza sasa hivi itakuwa ni changamoto. Si unaelewa nyumbani wenyewe tu siwaelewagi. Lakini kwetu wakari. Alafu jua nyumbani kwetu wanatoa mahali kubwa. Jiandae baba.
Wanatoa shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Madola.
Sasa kwa mwanamke ninayempenda mimi, yule haliwezi kunitisha baby. Hiyo mambo tu ya kawaida.
Kwa tufanye hivyo basi yani.
Tutawatafuta huko sasa.
Nahisi nimefurahi. Au unanitania maana wewe?
Sikutanii.
Unaweza kuwa unanitania maana hata sijui ukoje yani. Wakati mwingine ananiambia njoo basi tufanye tunaoana, unafanya hivyo. Kwa ni kweli?
Yaani nimeimaanisha.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Haya, nitaaminije kama umeimaanisha?
Yaani hapa hakuna sio utaamini vipi, hakuna cha yani hapa hauondoki mazima.
Ha?
Hauondoki.
Sasa mimi nitaishije? Mimi mwenyewe najua nimekuja na huo mkopo unaouona huko hapo tu empty kuna kitambaa na hizi nguo mimi nitaishije?
Jioni mama, tunaenda pale supermarket tunachukua nguo mpya. Au amini?
Haya. Kweli unasema kweli sasa. Niaminishe basi kwa baby. Ushaandaa kila kitu.
Nishaandaa kila kitu.
Sio unadanganya.
Nishaandaa. Au twende nikuonyeshe. Twende.
Sitaki bwana, sitaki. Subiri mimi nimechoka mimi.
Nikubebe?
Usibebe mimi. Ni huko. Kwani bibi huko chumbani ushaama?
Nishaama huko, uliona kile chumba kidogo. Nikamia kile kikubwa.
Kwa kubwa unakuwa na nani mpaka unahamia kuwa na huko mwenyewe? Sungehama leo mimi nakuja. Alafu wewe unashangaa.
Twende.
Haya, simama. Habari.
Safi, umeshindaje?
Salama.
Niambie.
Safi tu. Yaani unaniona niko nafanya kazi. Hata kuniambia za kazi, kunipongeza kwa kazi ninayoifanya hapa, hakuna.
Sasa hizi ni kazi? Wanaweza kuwapeleka watu wenye kazi na wewe ukaenda.
Makubwa. Yaani kumbe wewe, yaani yote ninayoyafanya hapa uyaoni. Kazi yako ni kuzurura tu mtaani, au sio? Wewe utakuwa wa kuzurura tu. Yaani haufanyi kazi yoyote, unasubiri yani wewe mimi nifanye kazi, sijui migomba kuikatia hapa, wewe ufike unalala tu.
Hiyo ni haki yangu ya kulala, mwanaume atakula kwa jasho.
Kwa hiyo unategemea nini? Ujue we ni dada yangu ujue. Ni haya mazingira unajitengenezea sasa hivi yatakuja kugharimu baadaye.
Nitaolewa na mwanaume mwenye pesa, sio kama wewe ambaye hufanyi kazi.
Umeshaongea na Mungu.
Nishaongea.
Watu wenye maono, au sio? Ah, pambana.
Hamna shida ndugu.
Lakini nilikuwa sijapika. Nataka nimalizie kazi hapa. Wewe unamalizia kupika chakula na kuja.
Sawa, ngoja nipike.
Ah, sawa.
Na unajua pale tunakuwa na matenda makubwa. Mimi huko ananisumbua, ananipigia simu. Sasa unaona vipi hawa watu tuwabadilisheni? Maana siwaelewi.